Tushirikiane kwa pamoja kuvitokomeza. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni waja. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni waja. Taifa linatutegemea, wamama wanatutegemea, wababa wanatutegemea. Sisi ni waja.
Wakati serikali na wadau wa elimu nchini wakihimiza jamii kuhakikisha watoto wao wanapata elimu, hali ni tofauti wilayani MISUNGWI mkoani MWANZA, kutokana na baadhi ya wazazi kuwazuia watoto wao wa kike kufaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi ili waweze kuolewa kwa nia ya kupata mahari. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana Kivulini, Yasin Ali, katika uzinduzi wa kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwenye kata ya Mabuki wilayani MISUNGWI.
Imetusikitisha sana tulivyoenda mashuleni, watoto wameomba kupitia kampeni hii, mkuu wa wilaya wasaidiwe, hasa wa shule za msingi, kwamba ikikaribia wakati wa mitihani ya darasa la saba, baadhi ya wazazi wasiopenda kusomesha na wanaotelekeza familia zao wakati wa mavuno wanatisha watoto kwamba ole wako ufaulu mtihani. Kwa pale wanatupiga chenga kama wilaya, wanatufanya kwanza ufaulu wetu kiwilaya unakwenda chini, lakini pia jitihada za serikali za elimu bure na kuondoa umaskini zinatatizwa sana wakati huo. Tunaambiwa idadi kubwa ya watoto wanatishiwa kwamba ukifaulu nitakulaani. Na kwa sababu kuna hofu hiyo ya laana ambayo leo nitaomba niwaambie, laana za namna hiyo sio laana. Hata ukisikia mtoto mwambie hiyo sio laana. Siku hiyo unaingia kwenye chumba cha mtihani, kaandike vizuri. Lakini wengi wanafanya hivyo, tumeambiwa kwa makusudi mawili. Kwa watoto wa kike wanalenga kuwaozesha katika umri mdogo kwa tamaa za mahari, lakini pili, wanakwepa jukumu la mahitaji ya shule ikiwemo na karo. Kwa kupitia kampeni hii nayo tuimlike. Lakini pia tuna changamoto ya mimba za utotoni ambazo ni jukumu la wazazi, kwamba ni namna gani hatuna ulinzi wa watoto wetu. Kwa watoto wengi wanaanza kidato cha kwanza, lakini wanatatizwa sana na mimba za utotoni na kiwango pia sio kizuri. Lakini pia watu wana makazi duni. Inafika mahala mtu anayepata leo, kabla hujaje tulikuwa na mdahalo, tumeambiwa hapa pato la chini kwa maeneo ya Mabuki mtu anapata milioni 7, lakini mtu huyo hata hanunui godoro la 30,000 au 60,000, anatelekeza familia. Mtu huyo akiomba penseli ya shilingi 200 anasema beijagi masalaga, kwamba tumia akili yako, mimi sio SACCOS. Majibu ya namna hiyo yanatatiza sana. Sasa tufike mahala pamoja, hatusemi watu tuwe malaika. Mimi ni waombe wanaume, hatusemi mwanaume uwe malaika, lakini tunataka mwanaume ambaye hata kama una vurugu ujivunie nyumbani kwako.
Tabia hiyo inayokwamisha watoto wa kike kutimiza ndoto zao za kitaaluma imekemewa vikali na mkuu wa wilaya hiyo JUMA SWEDA.
Mtoto yule anatoroshwa au la sivyo wanatafuta uhamisho, kwamba ngoja tumtafutie uhamisho kutoka MISUNGWI labda kwenda Shinyanga, ambako wanajua kwamba sisi hatuwezi kujua aliko. Kumbe mtoto yuko hapa hapa MISUNGWI ameolewa. Hilo nimeliona. Kwa wazazi mnashiriki mali, mahari ya ng'ombe. Wengine wanauza kwenda Mpanda, mtoto wadogo. Niliona sehemu moja kwenye shule ya sekondari Mawe Matatu, mtoto huyo ameozeshwa Mpanda, mtoto mdogo. Alafu baba yule anamwambia usipoolewa mimi nakumaliza na kunyonga. Yule mzee ana adabu yule. Na tulipogundua kwamba anataka kumkamata akakimbia. Sasa tulipofanya nini? Kumbeba mtoto yule kama serikali, sasa tukampeleka bodi kwenda kukaa.
Kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia inatekelezwa na halmashauri ya wilaya ya MISUNGWI kwa kushirikiana na shirika la Kivulini kufuatia kushamiri kwa tabia ya baadhi ya wanaume kutumia fedha za mauzo ya mazao kwa matumizi ya anasa.
Mazao yanapopatikana mengi, kuna laana na neema. Neema ni pale unapotumia vizuri, laana ni pale unapotumia vibaya. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho mwanadamu anakumbuka.
Sana kuliko kujua yale ambayo Mungu anamtendea, kwa sababu tunapotumia vibaya, na ndio laana zinakuja, kwa sababu kutumia vibaya ni kuviuza ovyo ovyo, ni kuiba, baba anaenda kwenye pombe, ni mama kuchukua anaweka kwenye ndoo, anaendea maji, anaenda kwenye maduka anauza. Hapo tayari ni laana. Naomba tukumbuke mwaka jana tulikuwa na njaa ya kutisha, basi tuwe na kumbukumbu ndefu ili tuweze kubadilika.
Unaweza akavuna akapata milioni 7, lakini kwa maendeleo haya tu kuna makahaba waga yanakuja kujiuza, labda kuyakomesha kabisa, ndo anaweza akafaidika. Wae.
Wakina mama, saa 11 huwa kuna muda wa ubaridi, unatakiwa uyapime majira, uangalie hali ya hewa, sio kwa kurupuka tu na ndoo mwiyo hamwaletaga mimwe nimwe makoloko matoboto mkuhenwa mkoyolekwa.
Bwana waambieni sana, haya mavuno haya tuyatumie vizuri. Weka akiba kwa ajili ya msimu ujao, itakusaidia kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini mavuno haya tuyatumie kubadilisha makazi tulionayo, tubadilishe, tufumue zile nyumba za nyasi ziondoke zote, tuweke nyumba za bati. Zile nyumba zinadumu sana kuliko nyumba ya nyasi. Kila siku wewe unatafuta nyasi, ng'ombe wanatafuta nyasi na wewe unatafuta nyasi. Hii inaleta tabu sana.
Kampeni hiyo itakayodumu kwa muda wa miezi miwili itaendeshwa katika vijiji vyote 113 vya wilaya ya Misungwi ili kufikisha elimu kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Hii ni GSengo TV.